Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri. Leo natamani tuzungumzie kitu kinasema toba kwenye maombi. Toba kwenye maombi. Tumekulia kwenye mifumo ambayo tumekuzwa na dini zetu au imani zetu ya kwamba toba ni staili fulani ya maombi, kwamba utakapoingia kwenye uwepo wa Mungu kisha mshukuru Mungu, omba toba kwa makosa ambayo unayajua na usiyoyajua, then uendelee na mambo mengine. Kiasi kwamba imefika level ambayo kutubu mbele za Mungu, watu hawatubu tena kwa sababu wanataka Mungu awarehemu dhambi zao na wakae pamoja naye, ila watu wanatubu kwa sababu toba ni kapati fulani kama maombi, kitu ambacho ni kitu kibaya sana, kwa sababu maombi yoyote yasipoombwa katika mfumo wa kuelewa unachokiomba au mfumo wa kujua kwa nini unamhitaji Mungu, hayo maombi yanageukaga kuwa dini. Ndo watu wanaanza kuomba kwa kuridhisha nafsi zao, wanaomba ili wasihukumiwe nafsi zao, ili wasione ile conviction kwamba hajaomba. Kuna kweli kadhaa kuhusiana na toba. Ngoja kwanza nisome andiko ya kwamba Biblia inahamasisha watu watubu. Matendo 3 mstari wa 19, huyu ni Petro alikuwa anawaambia wale watu, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nataka kuzungumza kweli kama mbili hivi kuhusiana na toba. Jambo la kwanza, toba ni badiliko au ni kugeuka kwa moyo na akili ili kumkaribia Mungu. Toba yoyote inabidi ikufanye ugeuke au kumkaribia Mungu. Sio staili ya maombi, sio mfumo fulani wa kidini ambao unaweza eti ukapress mbele za Mungu ukaomba rehema mbele za Mungu kwamba Mungu ninaomba nisamee uovu, Mungu ninaomba nisamee uovu. No, lazima umemaanisha. Yaani toba ya kweli inamaanishwa kutoka ndani. Toba ya kweli inamaanisha. Na mtu aliyetubu inamaanisha inabidi abadilike moyo, abadilike na akili ili kumkaribia Mungu ambaye alikuwa naye mbali. Lakini kingine, toba sio kibwagizo cha maombi, bali toba ni kanuni ya kumgeukia Mungu, kupokea jambo jipya, hekima mpya na mambo mapya kwenye maisha yetu. Kama hatutauondoa Ukristo wetu kutoka kwenye dini tukauingiza kwenye ukiroho, Ukristo wetu hauna maana, kwa sababu Ukristo wetu sisi haudhihiriki katika maneno ya hekima. Ukristo wetu haudhihiriki katika maneno ya mazuri ya kufurahisha watu, bali Ukristo wetu unadhihirika katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo anasema sikuja kwa hekima za wanadamu wala kwa maneno ya kuwashawishi, bali nalikuja katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa Ukristo ni ukiroho. Ukristo ni ukiroho. Tumetolewa wapi? Tumetolewa kutoka kwenye ufalme wa giza, tumeingizwa ufalme wa nuru ambapo Kristo ameketi. Na ndio maana maadui zetu sisi watu tuliookoka sio watu. Maadui zetu sisi ni wakuu wa anga katika majeshi ya ulimwengu wa roho, majeshi ya pepo wabaya, majini yote ndo maadui zetu sisi ambao tunapambana nao, na vita yetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa maombi usipoyatoa kwenye mfumo wa udini, ukaendelea kubaki kwenye mfumo wa udini, usiyapeleke kwenye mfumo wa ukiroho, hautakuja kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Hata toba, badiliko la kweli. Hauwezi ukapata badiliko la kweli la maisha yako kupitia maisha ya maombi ya toba kama unayaomba katika udini. Sasa kama Mkristo, ili toba yako ikuletee matokeo, nini unachotakiwa ufanye? Cha kwanza, ili toba ilete badiliko, tambua neema ya Mungu na Mungu kwenye maisha yako, au mtambue Mungu na neema yake kwenye maisha yako. Yohana 17 mstari wa 3, Yesu anasema, na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake wakujue wewe Baba ambaye walikupoteza, na waujue wokovu wako. Tambua neema ya Mungu kwenye maisha yako, ndo toba yako italeta maana. Toba yetu inaanza kuwa na maana mbele za Mungu Mungu anapojifunua kwetu. Yes. Mungu akijifunua kwetu ndo ile toba yetu inakuwa inabadiliko, na ndo maana ndo nuru ya Injili inachofanya. Injili ni uwezo wa Mungu, manake Injili inamfunua Kristo kwa watu. Ikimfunua Kristo kwa watu, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kwenda kuiconvict, anapata nafasi ya kwenda kuichoma mioyo ya watu. Wale watu wanamrejea Kristo, wanatubu kwa maamuzi yao kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu aliyepitia gari linaitwa Injili. Kwa hiyo tambua neema ya Mungu kwenye maisha yako na Mungu. Lakini tambua jambo la pili, tambua neno na sauti ya Mungu.
Tambua Mungu nini anachosema kwenye maisha yako. Kitu cha muhimu sana. Maanake kama ulikuwa unaishi tabia za uzinzi, tambua nini Mungu anasema kuhusiana na uzinzi. Amesema usizini, amesema usiibe. Cha kwanza umetambua neema ya kwamba anaweza kukuokoa. Tito 2:11 inasema kwamba neema iwaokoayo watu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha sisi kukataa ubaya wa dunia hii. Cha pili, tambua sauti ya Mungu kama final authority au neno la Mungu kwenye maisha yako. Cha tatu kitakachokusaidia, tambua eneo ambalo haufanyi vizuri kwenye maisha yako, hilo eneo ambalo umesikia hatia au linakuhukumu kwenye maisha yako. Afu kisha tambua hivyo, liitie jina la Bwana. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Maombi ni unyenyekevu. When we are talking about prayer, mtu ambaye haombi manake ana kiburi, manake anajiona kwamba anaweza kuendesha siku peke yake. Ila mtu ambaye anajikita kwenye maisha ya maombi, anajidhiri kwenye maisha ya maombi, anaonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Yaani anaonyesha kwamba akili zake, juhudi zake, nguvu zake hazitoshi kumletea wokovu, isipokuwa nuru ya Kristo inaweza kusimama ndio inafaa. Kwa itia jina la Bwana kwenye maisha yako. Isaya 1:18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe. Maanake liitie sasa jina la Bwana kwa sababu umesikia kile Mungu anachokisema kwenye maisha yako. Jambo la mwisho kama bonus litakalokusaidia ili kuifanya toba yako izae matunda, lile eneo ambalo lilifanya ulikuwa unalikosea, baada ya kuitia neema, najua kuna uhai utakuwepo ndani yako. Usirudi yale mazingira yanayolipa lile eneo nguvu tena. Usirudi yale mazingira. Mfano wewe unakuta wewe ni shida yako labda ni wanawake. Unapenda zinaa, labda unaangalia sana video za ngono. Umeshatubu ile eneo, usirudi tena yale mazingira. Jitunze. Yaani swala la kuulinda moyo wako liko mikononi mwako wewe kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Lazima uamue kikamilifu kuulinda moyo wako. Usipoamua kikamilifu kuulinda moyo wako, shetani atakuchezea, atapanda magugu, atapanda mangano, atapanda mauchafu, atapanda, utakuwa dustbin ya shetani. Jukumu la kulinda wokovu ni la kwako, sio la Mungu. Jukumu la kulinda utakatifu ambao umeupokea ni la kwako, sio la Mungu. Jukumu la kulinda, Biblia inasema linda sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Sehemu nyingine anasema sisi je, tutapataje kupona tusipouthamini wokovu mkuu namna hii? Manake umeshasamehewa, umekaa mbele za baba yako kwa moyo wa kujidhili, na umetambua neema yako na umetengeneza naye. Anza kufanya maamuzi pia ya kujilinda. Lazima uamue kulipa gharama. Usipolipa gharama, shetani atakuchezea anavyotaka. Atakupeleka huku, atakupeleka huku. Na kuna wengine mnasema, oh, mimi kwa kuwa nimeokoka hawezi akanigusa. Nikwambie, moja ya silaha ambayo inamfanya shetani akose kibali kwenye maisha ya mtu ni yule mtu kuishi maisha ya kujitunza mbali na dhambi. Ukiwa unaishi maisha ya dhambi, uko hatarini kuchezewa na kazi za shetani. Kwa yamkini labda ulikuwa unatamani kupatanishwa na Mungu wako, hujaokoka, weka mkono wako kifuani nikuombee. Unamhitaji Kristo kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Leo hii ninakukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike uzimani mwako. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.